Ujambo mtazamaji wa Kurunzi ya Tana TV, tafadhali bonyeza subscribe kisha endelea kutazama video hii. Shukran kwa kusubscribe. Angalau zaidi ya vijana 20 kutoka Tana River wanatazamia kupata ajira kutoka kampuni ya ulinzi Texas Alarms Limited iliyoko hapa nchini. Hii ni kufuatia ombi la mwanasiasa Maur Bwanamaka almaarufu Matapu wa kampuni hiyo kuwapa fursa vijana wa kaunti hii. Kwa mujibu wa baadhi ya vijana waliojitokeza katika zoezi la ukaguzi katika ukumbi mmoja mjini Hola, changamoto za ukosefu wa ajira nusura ziwakatishe tamaa.
Changamoto iko mingi, vijana wengi hawana kazi. Hata mimi niko hapa nimeoa, sina mpaka saa hii sijapata kazi. Kuanzia nimeoa saa hii ni miaka 4 sikupata kazi. Saa hii nashukuru Mungu nimesaidika.
Anyway, kuna changamoto nyingi juu kama mimi binafsi nilienda kwa recruitment nyingi nikitafuta ajira juu mimi nilisoma mpaka form 4 lakini sikupata kuendelea juu sikuwa na wazazi wa kunifunza. Sasa ikabidi ninaenda kwa recruitment peke yake za hawa askari, lakini inabidi mara nyingi ninaachwa mpaka nika give up kabisa, nikaacha. Mimi hata nimeolewa sasa hivi niko na watoto watatu. Yaani nime give up kabisa. Sikujua kama nafasi kama hii ingetokea. Mheshimiwa nilikuwa namuona tu kwa Facebook. Sasa pengine unajua wakati mwingine pia ladies wako na challenges, kwanza especially wenye wameolewa, inakuwa ni vigumu sasa kuondoka huko nyumbani akuje, huwa anasema pengine ni watoto niko nao. Sasa mimi nitaacha mtoto wangu niende, pengine mzee amemkanyagia hawezi kuja, vitu kama hivyo.
Kulingana na Bwanamaka, unyanyapaa wa kiajira umekithiri kaunti hii, hususan kwa vijana ambao hawajasoma katika ngazi za juu za kielimu, swala ambalo amesema binafsi anatazamia kulikabili kwa kujaribu kubuni angalau nafasi za ajira kwa vijana 1,000 kaunti hii kufikia mwaka 2027.
Tana River yetu hii naelewa changamoto kubwa ambayo tuko nayo. Vijana wetu wa Tana River wanapigwa na baa la unyanyapaa kiajira, na hii inatokamana na kwamba hawana exposure na makiasi kubwa, tena unakuta hawana magodfather, hususan hawa vijana wa kisomo cha ngazi ya chini ambao ni wengi sana, ni wengi sana kiasi kwamba kukosa kwao kwa magodfather, kukosa kwao kwa viongozi ambao kwamba wako tayari kusimama na wao kuwasaidia kwa kadri ya nafasi zao na hali zao za kimaisha inazidi kuwazorotesha, na ninaona ni jambo ambalo kwamba tukijisumbua kama viongozi tunaweza kulitibu kwa kutatua changamoto hii, kutokamana lazima tena tuelewe Tana River tuna changamoto vile vile kwamba hatuna viwanda na ajira kwa kiasi kikubwa inatarajiwa ama inategemewa tu kutoka sekta ya umma na hususan ya serikali ya kitaifa na serikali ya kata ama serikali ya jimbo, na serikali zote mbili hizo malengo yake inalenga wale ambao wamefuzu kwa kiwango cha juu cha kisomo. Kwa sababu utakuta serikali ya jimbo inaajiri wengi tu wale ambao utasikia wana madigrii, hawa walio na madiploma na macertificate na watu wa kila darasa la nane hawana nafasi kabisa katika kuajiriwa katika sekta kama ile. Na sekta na serikali ya kitaifa vile vile pia nao kuna ukosefu wa ushawishi wa uongozi wetu kuweza kuajiri watu wetu na viwango vya chini unasababisha kwamba ni nadra sana watu wetu kwenda Nairobi wapate nafasi kule waajiriwe, alafu waregeshwe hapa pia wafanye kazi. Sasa sekta ya serikali iliyoko hapa ndani ya kaunti haiwezi kufidia kuajiri hawa watoto wote au vijana wote ambao wanapatikana katika jimbo letu. Na katika muktadha huo huo ninafikiri nitajaribu tena kutilia pondo swala hili kwa kuzua mkutano na gavana wa kaunti ya Tana River Mheshimiwa Godhana, ili alitilie mkazo tena swala ni kwamba tunatakana tuwe na mkutano kila mwaka mara moja, mkutano ambao ni kwa kuchangia youth career development and exposure in job opportunities, kiasi ambao tutasaidiana kuleta makampuni kutoka nje ya Tana River ambao wanahitaji kuajiri watu, tuwatongoze kama vile nimetongoza watu wa Texas Security Guards kuja kutuandikia watoto wetu. Natongoza hawa na natongoza na wengine, nitatongoza na wengine kwa sababu mimi mwenyewe hobi yangu ama malengo yangu nataka nione kwamba kufikia sasa mpaka ifike mwaka 2027 nimehusika binafsi tu kusababisha vijana zaidi ya 1,000 wamepata ajira. Tutafanya Tana River yetu ipendeze kivipi?
Na iwe inapendezea wafanyi waajiri, aidha sekta ya umma ama ya binafsi, kivipi, ili tu watoto wetu wazidi kupata nini, tuwe ni labor exporters. Kama nchi ya Philippines inajulikana ulimwengu mzima, wao ndio number one katika kuexport labor, aidha ya ubaharia au ya umaidi au ya udereva au pahali popote ulimwenguni, ama ni mawaiter. Kwa hivyo ninaamini kwamba we can cure this problem in Tana River kwa kulivulia njuga kama viongozi, kuhakikisha kwamba hawa watu wetu na vijana, na kupitishwa sheria pia tena kupiga marufuku uvivu, maanake pia nao changamoto ingine hiyo. Tuhakikishe kwamba anayepatikaniwa ni mvivu kwao asile na barabarani asiwe na raha. Ushafahamu eh? Ili tuhakikishe kwamba tunatengeneza mindset ya watu ambao wako labor oriented, working oriented, attitude ya watu ambao ni wachapaji kazi, na wakiwa namna hiyo tutawasaidia wapate kazi hapa Kenya na hata nje ya nchi.
Kwa upande wake, afisa wa kampuni hiyo ya Texas Patrick Oduor ameonya vijana watakaopata fursa ya ajira kujiepusha na tamaa ili kukwepa kujihusisha na shughuli za kifisadi wawapo kazini.
Chenye nataka nihimize hawa vijana tu ni tamaa, wawache tamaa, awe kijana ambaye azingatie masharti, nidhamu, heshima. Akiachiwa mali ya wenyewe hakikisha ameichunga vizuri, atapata mshahara wake vizuri na akubali hiyo mshahara yake, asiwe mtu wa tamaa ambaye anataka pesa mingi, because pesa mingi itamuelekeza mahali pabaya kwa mkono wa sheria. Nimekubali kuja Tana River kwa sababu unajua binadamu kama askari ni mtu ambaye tunampeleka chunge mali ya watu. Ni mtu ambaye huwezi kuchukua tu kwa barabara ukaenda kumvalisha uniform ama ukaanza kumtrain. Ni vizuri tuwasiliane na watu kama stakeholders kama mheshimiwa, mzee wa mtaa, chief, assistant chief, so that nikifika pale akinikosea ama akiibia mtu mali, niko na haki ya kwenda mpaka kwake, kwao na nimshike. Nikienda kule town ni advertise watu wakuje, wengi watakuja. Na hiyo ndio utapata kama kampuni mingi sana, siwezi taja majina yao, zinafungwa kwa sababu wanapata watu kwa barabara, wanawapeleka ofisi, wana train, wanawaajiri kazi, kumbe mtu ni mwizi. Lakini sisi Texas tunaenda mpaka sasa, nimetoka Mombasa, nimekuja mpaka hapa. Hao vijana nimewapatia requirements, wataenda mpaka kwa chief, wataenda kwa mzee wa mtaa, wataenda kwa hapa. Mambo ni mengi kulingana na masharti. Ndiposa ni vizuri kwangu upande wangu kama training manager Texas nije mpaka hapa nikutane nao niwaelezee vitu ambavyo tunataka, akitimiza ndio aende atrainiwe. Sitaki kutrain mtu ambaye you can't train a thief. Afadhali utrain mtu ambaye unamjua nyumba yake ni pale, kwao ni pale.
Dennis Maithia, Kurunzi ya Tana TV.